Mambo ya mwaka ujao ni mambo ya sure bet. Nyewe mnanielewa? Tumekubaliana ya kwamba hapa katika kaunti ya Makueni, kaunti ya Kitui, kaunti ya Machakos, priorities za mwaka ujao ni lazima tukubaliane saa hizi, kwa sababu Waswahili wanasema safari ya kesho hupangwa leo. Ama ni aje watu wa Malili? Si namna hiyo? Na tumekubaliana hivi, hakuna vile tunaweza kuongea mambo ya maendeleo hapa Ukambani bila ya kusema mambo ya maji. Tunaelewana? Tunaanza na hapo kwa maji, maji ya kukunywa na maji ya irrigation ya kuzalisha kilimo na kuhakikisha kwamba mifugo yetu iko na maji. Tumekubaliana vile vile Wakenya wengi kama vile sehemu zingine za Kenya, hata hapa Ukambani tuko na vijana mamilioni hawana ajira. Ni kweli ama si kweli? Na lazima tukubaliane, na mimi nataka vijana wa hapa Malili mnisikize vizuri, sawa sawa. Ni jukumu ya serikali ya Kenya kuhakikisha ya kwamba kila kijana Mkenya anapata nafasi ya ajira na kufanya kazi na kufanya biashara, na sio tafadhali. Mnasikia? Na sio tafadhali. It is the duty and responsibility of every government to make sure young people, the people of Kenya have opportunities to work and do business. Nyinyi mnanielewa? So tumeketi chini jana, hiyo program itakuja hapa kwenu. Tunataka mtuambie priorities ya kwenu hapa Malili, ndio tuweke katika mkataba ya kuunda serikali ya mwaka ujao ya mahasla. Nyinyi mnanielewa? Tunasema hivi, kabla mwaka ujao hawa watu wanatuzungusha na rege na kubadilisha katiba. Tunawaambia kabla hatujabadilisha katiba, ngojeni kwanza tubadilishe uchumi. Tukibadilisha uchumi, mwenye hana kazi apate kazi. Tukibadilisha uchumi, mama mboga na ule biashara wa chini wapate mahali pazuri pa kufanya hiyo biashara na wapate pesa ya serikali kwa sacco ama kwa cooperative, waweze kupanua biashara yao. Tunaanza hapo kwanza. Ndio mimi nataka niulize nyinyi watu wa Malili, mimi nataka niwaulize, mnataka tubadilishe katiba kwanza ama tubadilishe uchumi kwanza? Eh? Tubadilishe uchumi. Mimi nataka nisikie vizuri, kwa sababu unajua kuna watu wametuzoea kila mwaka wanakuja na rege na kubadilisha katiba. Sasa hiyo watu tunawaambia nyinyi watu wa kubadilisha katiba, wacheni kutusumbua. Kwanza kabla hatujabadilisha katiba, mgawane mamlaka na vyeo. Ngojeni kwanza tubadilishe uchumi, mwananchi wa kawaida apate kazi, apate biashara, ndio tuweze kutembea pamoja kama Wakenya. Watu wa Malili tunakubaliana? Tubadilishe uchumi kwanza. Wale wanakubaliana na mimi, tubadilishe uchumi kwanza, badilishe uchumi kwanza, si ndio? Rege ingojee na BBI ingojee na kubadilisha katiba ingojee, tubadilishe kwanza uchumi, ama ni aje? Tunaelewana? Jambo la pili, mimi nataka niwaulize hawa watu bado wanataka kutuuzia mambo ya ukabila, ati kabila hii, kabila ile, kabila hii, kabila ile. Sisi tunawaambia mahasla wa Kenya hawataki ukabila. Sisi tunataka kufanya biashara. Mama mboga wa kila mahali anataka biashara yake iendelee. Mtu wa bodaboda wa kila mahali Kenya anataka biashara yake iendelee. Ni kweli ama si kweli? Sisi tunataka tuungane sisi wote, tuunde serikali inaelewa lugha ya mwananchi mdogo mashinani. Ama mnasemaje watu wa Malili? Mnasema tutaungana? Ukabila tutaweka kando, chuki tutaweka kando, tuunde serikali ya mahasla wote ambaye inaelewa lugha ya mtu mdogo. Ama ni aje? Mimi nauliza nyinyi, nyinyi ni watu ya kazi ni kazi ama nyinyi ni watu ya kitendawili? Eh? Nyinyi ni watu wa kazi ni kazi? Hebu nione watu wa kazi ni kazi.
Kwa hivyo nikisema harambee tunasema UDA, nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. Harambee, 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 UDA, UDA. Tuko hapo kwa kazi ni kazi. Na nilisikia ule mtu ya kitendawili akisema mama mboga na mtu ya mkokoteni na bodaboda ni takataka. Mimi nataka nimwambie huyo mtu ya kitendawili, matusi utawacha, madharau utakoma, kwa sababu kazi ni kazi. Wacha matusi, wacha madharau. Badala ya kudharau biashara ya huyu mama mboga, wacha tumjengee shed mzuri ya kufanya hiyo biashara yake. Wacha tumpatie pesa ya serikali iinuke hiyo biashara yake. Hawa watu wa bodaboda wanaendesha bodaboda ambazo sio zao, wanalipishwa kila siku. Wacha tuwapatie pesa wanunue bodaboda zao ili wakuwe na biashara mzuri, wasimamie watoto wao. Badala ya matusi na madharau, wacha tuwatafutie usaidizi wa serikali. Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Sasa mimi nataka niwaulize tena, so mnasema tuendelee na mambo ya juu ama tuteremshe tuanze hapa chini? Tuanze hapa chini mahali mwenye hana kazi apate kazi. Hapa chini mahali mama mboga tumuinue kwanza. Ndio tunasema bottom, si tunasema bottom up. Tunaanza na huku chini. Hata huyu jamaa naona amekubali. Tuanze chini eh? Huyu jamaa amekasirika anasema tuanze chini. Hao watu wametusumbua na huko juu kila wakati. Sawa sawa. Mnasema tuanze chini ama iendelee na juu? Kabla hatujapanga mambo ya viongozi na vyeo na mamlaka, kwanza tupange mambo ya mwananchi hapa chini na biashara yake na mtoto wake apate kazi na kilimo yake ipande juu. Tumekubaliana? So mimi nimekuja hapa kuwaambia hiyo kazi nataka tufanye pamoja na nyinyi. Hawa wadosi wengine wengi, si mnaona wote wamekubaliana, wamekusanyana, wanalimana na mimi. Ati wanasema mimi nachochea watu wadogo. Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Malili, mimi nikisema kabla hamjapanga mambo ya mamlaka, jameni, wacha kwanza tupange mambo ya vijana hawa wapate kazi. Hiyo ni kuchochea mtu? Mimi nikisema kabla hamjapanga mambo ya kugawana mamlaka na kubadilisha katiba, ngojeni kwanza tubadilishe uchumi. Huyu mama mboga tumpatie pesa, biashara yake inuke. Huyu wa bodaboda biashara yake inuke. Ule mkulima tumtafutie mbegu na soko, kilimo yake inuke. Hiyo ni kuchochea mtu? Watu wawache mchezo bwana. Hapana. Kwani imesemekana Kenya ni yao peke yao? Hapana, hapana. No. Wacha tuanze na hapa chini safari hii. Kwani Kenya itahama tukianza na hapa chini? Si hata nyinyi mnalipa ushuru? Ama ni aje? Ndio mimi nasema tunaanza hapo chini kama watu wa Kenya, na watu wawache kisirani, watu wawache matusi. Tunaanza safari hii na mwananchi kabla hatujaongea mambo ya viongozi. Ndio mnasikia wakituletea mambo ya prime minister, tunawaletea mambo ya mama mboga, kwa sababu kazi ni kazi. Ama ni aje? Tumekubaliana? Tuko pamoja? Eh? Nyinyi mnakubali tuunde hii serikali ya mahasla? Mko tayari? Najua hawa wanaume watajua hawajui. Wametupangia, lakini na sisi tumewapangia na Mungu. Ama ni aje? Nyinyi mnaamini Mungu? Mnaamini Mungu? Si Mungu alitusaidia akasimamisha rege. Na niliwapigia ripoti mapema, hii rege yenu itakwama. Hawakusikia. Sasa rege imekwama, mambo hiyo yote imekwama. Safari hii tunaunda serikali ya mwananchi mdogo. Ama ni aje? Huyu mjamaa amesema wajaribu rumba. Wewe naye uko na maneno, wewe nani? Rege imezama, wajaribu rumba, huyu anasema. Anyway, so tumekubaliana watu wa Malili. Mimi nawapenda sana na mimi nataka niwaambie mambo yenu tumepanga na tunataka maoni yenu, priorities yenu, ndio tuandike charter ya vile serikali ya mwaka ujao Itakuwa na mambo ya mwananchi wa kawaida, na nyinyi mtoe maoni yenu ndio tuweze kubadilisha hii Kenya hii tukiwa pamoja. Malili tumekubaliana? Malili tumekubaliana? Bas, hapa niko na viongozi wengine wengi, eh? Niko na mama hapa anaitwa Regina. Huyu mama anaitwa Regina Ndambuki, awasalimie. Panda hapo mama, panda panda, very good. Ndio.